Wewe toka juzi tukiwa Shinyanga na wataalamu wako mmekuwa mko karibu na sisi, lakini vyombo vya ulinzi na usalama tumekuwa navyo muda wote. Tumekuwa na watu wetu toka Dodoma mpaka hapa tena tukakutana na wengine wakaungana nao, kwa hiyo tunawashukuruni sana. Sasa baada ya kusema hayo, nataka nizungumze machache kwa niaba ya kamati. La kwanza kabisa nimezungumzia kwa kifupi hilo swala la CSR. Kanuni ziendelee kufuatwa, lakini sisi viongozi tuendelee kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu. Hasa wenye viti wa vijiji tuko hapa, madiwani mko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, halmashauri yuko hapa. Tuendelee kutoa elimu kwa wananchi waelewe. Na baada ya kikao hiki mimi nadhani waheshimiwa madiwani na wenye viti wa vijiji mmeshaelewa sasa. Sasa msiendelee tena mnaenda huko mnaenda mnakuwa tena kama vile hatukuwa na kikao leo. Nadhani mmeelewa vizuri tu, waheshimiwa wabunge wametoa ufafanuzi mzuri. Tunaomba wenzetu msaidie kutoa elimu kwa wananchi pia na wao waelewe kama na nyinyi mlivyoelewa. Lakini swala la pili, kampuni. Najua kuna maeneo mengi mmefanya utafiti ambayo pengine wakia zilizopo ni ndogo kwenu nyinyi kama kampuni kubwa, kampuni kubwa kama hii ambayo ina mill capacity kubwa. Basi maeneo yale ambayo kwa kweli mmeshayafanyia utafiti lakini mnaona hamtakuja kuyatumia kutokana na resources zake, basi ni vema kwa kushirikiana na serikali uwekwe utaratibu mzuri ili wananchi waweze kupatiwa maeneo hayo, waweze kuchimba wachimbaji wadogo, hasa wachimbaji wadogo ndio maana yake, kwa maeneo yale ambayo mmefanya utafiti lakini hamna mpango kutokana na resource yake kwamba hairidhishi nyinyi kuweka open pit au underground. Kwa hiyo mtusaidie katika hilo. Lakini la tatu, tunaiomba serikali ya mkoa ikishirikiana na serikali ya wilaya. Tunasema serikali ya mkoa kwa sababu serikali ya wilaya ndio ilishiriki sana sana katika kufanya masuala haya ya tathmini ili watu waweze kulipwa. Serikali ya mkoa itusaidie kwamba kuna malalamiko kwamba tathmini, kama mlivyosikia kwamba tathmini inafanywa lakini malipo yanayotoka ni madogo, malipo ambayo wamiliki wa maeneo yale ni madogo. Analipwa milioni 30 lakini fomu ya A3 imeandikwa milioni, analipwa milioni 3 lakini fomu ya A3 imejazwa milioni 30. Hilo ni jambo ambalo linahusiana na ukosefu wa uaminifu na baadhi ya watumishi ambao pengine walihusika kufanya tathmini hizo na kusababisha watu walipwe hela tofauti na ile iliyoko kwenye A3. Sambamba na hilo, ni lazima A3 inapokuwa tayari, lazima wamiliki waliokuwa wamiliki wa maeneo hayo ambayo ama yanalipwa basi wapate kopi yao ili na wao wawe na kithibitisho kwamba tunayo fomu ya A3 imeandikwa milioni 30 na nimepata milioni 30. Lazima fomu wawe nazo wale wamiliki wa yale maeneo ya A3. Lakini kama alivyosema, hizo ni allegations. Sasa serikali ya mkoa itusaidie kuthibitisha kwamba ni kweli wapo ambao walilipwa hela kidogo lakini A3 imeandikwa hela nyingi au la, ili tuweze kujua tu balance tu. Maana inawezekana pia ikawa ni allegations tu ambazo hazina ukweli. Sasa atakayesema ukweli, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sasa ofisi zenu hizo za mkoani ndio zitatusaidia kujua ukweli. Lakini swala lingine, waheshimiwa wabunge ambao wamesisitiza hapa, kuna sheria ya utoaji wa maeneo. Mnapofanya tathmini, kuna sheria inayozungumzia kwamba baada ya miezi 6 kuna kitu kinaitwa compounding interest.
Kama hujalipa fidia ndani ya miezi 6, ikiisha tu unatakiwa unaposema sasa nataka ili eneo, lazima ulipe na compounding interest. Kwa hiyo usipolipa ndani ya miezi 6, labda ukakata na miezi 6 mingine ikafika mwaka, kuna taratibu zake, kuna percentage interest nayo inayoongezeka.
7%.
Ngapi?
7%.
7%. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ananikumbusha hapo. Sasa isifike pahala kwamba tunafanya utathmini leo, unamwambia mwananchi bwana, ardhi yenu hii yote ni bilioni 6. Alafu unakaa kwanza umemzuia, umeshaweka tangazo kwamba bwana wewe hakuna kulima hapa, hakuna kujishughulisha, hakuna kujenga, hakuna kufanya, umeweka zuio. Hakuna kupanda miti, hamna nini. Alafu unakaa miaka 4, unakuja unamwambia sasa bwana, ile tathmini tuliyofanya bilioni 6 sasa tunataka tulipane sasa. Haiwezi kawa bilioni 6. Lazima itafuata taratibu na sheria kwamba lazima kuna compounding interest ambayo inaongezeka. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba mkishafanya tathmini, hakikisheni mnalipa wananchi ndani ya muda mfupi, kwa sababu inapofikia miezi 6 na kuendelea zile compounding interest zitaanza kuwa affect. Lakini hapo hapo kwamba panapofikia sasa umemzuia mtu miaka 10 na au miaka miwili, halimi, hajengi, hafanyi nini, alafu baadaye unasema nimebadilisha mawazo bwana, mimi sitaki tena ile eneo. Sasa unamwachachaje wakati ushamtia umaskini? Lazima hilo nalo liangaliwe. Wananchi wale tusiwaache wakiwa masikini, kwa sababu kwanza tunawapiga full stop, alafu baadaye tunawaambia ile eneo mimi silihitaji tena. Lazima kanuni na sheria zifuatwe ili pia tuweze kubalance. Wananchi wetu hawa ndio wanategemea ardhi hii hii, hawana ardhi nyingine. Kwa hiyo nadhani tunapokuwa tumefuata taratibu za kuacquire land, basi nadhani tutakuwa tumeweka fair ground kwa watu wote. Lakini hatuwezi kukaa miaka 10 alafu baadaye tunasema mimi hili eneo hatulihitaji tena. Sio fair kwa kweli. Lingine hapa lina ni pongezi. Mengi ni pongezi, ni machache tu ambayo nahitaji muyaangalie. Kwenye local content mmeendelea kufanya vizuri. Mmeendelea kufanya vizuri kwa mujibu wa ile sheria yetu na kanuni tulizoziweka mwaka 2017 baada ya mabadiliko ya sheria ya madini, mmeendelea kufanya vizuri, lakini endeleeni kubuni vitu na kuwaelimisha watu ambao wako jirani na mgodi hapa, ambao ni majirani zetu kutoka vijijini, vijiji vya jirani na kata za jirani hapa, muweze kuwahusisha zaidi katika ama kuprovide services, human resource au kuuza bidhaa ama kuwashirikisha mtakavyoona inafaa. Utunzaji wa mazingira nadhani nilizungumza pale mwanzoni, tumesha lisema, lakini muendelee kuhakikisha kwamba mnachukua hatua mbalimbali na precautions za hapa na pale ili mazingira yenu ya mgodi huu muendelee kuwa mfano mzuri katika utunzaji wa mazingira kwa ajili ya ustawi wa taifa na usalama wa raia wa Tanzania. Basi baada ya kuzungumza hayo, napenda kurudi pale pale kuwashukuruni sana kwa ukarimu wenu. Wakati wa mchana mlikuwa mmeniuliza kama tupike chakula, maana sisi hatukujua kama tutakaa.
Ya kurecycle maji, na kwa kweli niwape big up sababu ni project kubwa ambayo kwenye nchi zetu hizi ni jambo la kawaida, lakini huko nje hata maji ya kwenye vyoo yote huwa yanakusanywa, yanarudishwa, yanatengenezwa, yanaingia kwenye mfumo, yanatumika. Kwa hiyo ni namna bora ya kupunguza madhara ya hiyo sumu inaendelea. Lakini la pili, nipongeze sana habari kwa ile ex gratia waliolipa kwa watu. Mheshimiwa Naibu Waziri anajua tunabishana na GGM kwa sababu wanasema hamna sheria. Sasa nilikuwa namuomba Mheshimiwa Waziri hiyo consideration iliyotumika kuishawishi hapa bali wakubali kulipa ndio wananchi wa Geita wanataka. La tatu, nitaka niweke vizuri jambo moja anasema Mheshimiwa Msukuma. Mimi Geita mjini, Geita High School pale tulipokea nadhani milioni 230 na kitu, milioni 280 Kutoka kwenye hizi pesa za Barrick ambazo tumejenga mabweni pale mawili na tumeibadili ile shule kutoka kuwa shule ya kutwa kuwa shule ya bweni, na mwaka huu ukiingia kwenye matokeo ya form 4, almost form 4 wote wamepata division 1.
Nimejaribu kupeleleza watu wengi hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema hili swala la asilimia 40 ni mbunge ndo kaenda kutengeneza hizo kanuni. Bahati nzuri RC umekuwa mbunge. Wabunge hatutengenezi kanuni. Sisi tukishatunga sheria, Mathayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeshakuwa waziri na waziri tunaye. Kanuni zote zinatengenezwa na waziri. Sisi saa nyingine hata hatuzioni mpaka tusikie haya malalamiko. Lakini nini ninachotaka kukisema, lazima tumsemee Waitara. Mimi nimeshiriki vikao vya CSR iliyochukuliwa toka wakati wa Heche. Mkurugenzi huyu mashahidi na DC aliyekuwepo toka mkuu wa mkoa akiwa hapa. Amekuja Gabriel, tunakutana kwa waziri mkuu, amekuja mjeshi, tunakutana na mpaka umekuja wewe. Swala hili limesha. Kulia kote kwa Waitara alikuwa analia kwa sababu ya hizo hela. Sasa asitafasirike vingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ni kufanya kazi, Mheshimiwa mbunge Waitara kwenye swala la CSR ya Nyamongo amefanya zaidi ya kiwango. Si rahisi. Sisi wengine, natoa mfano wa kwangu mimi, CSR ya Geita sisi haikutoka kwa kulia bungeni. Sisi tulipiga wazungu pale mpaka tukakaa ndani. Mimi nimelala siku 7. Ndio tukaenda kusuluhisha na wao wameumia na sisi tumeumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba swala la CSR hawa wasipige mtu. Mbunge wao ni mzuri. Asilimia 40 kwa 60 msipinge. Kwa nini? Sisi wote Geita ndo ilipoanzia CSR, mkurugenzi wenu anafahamu. Leo nyinyi Nyamongo mna dhahabu, lakini dhahabu tumeambiwa 39 inaisha. Mnaanza kutegemea migomba iliyoko kwa madiwani wengine, mazao ya kilimo ambayo wenyewe hammo. Nyinyi mtabaguliwa. Kwa hiyo niombe mwenyekiti, hii ni neema iko kwenye wilaya ya Tarime, halmashauri ya Tarime DC. Na mfano mzuri kwamba ile asilimia 60, Mheshimiwa Mwenyekiti, si lazima iende kule. Nyinyi kwenye mipango yenu kuweni na ushawishi. Kwa mfano, wilaya, halmashauri yenu hapa Nyamongo ndo sehemu ya biashara. Mnaweza mkaamua kuweka hata hoteli hapa hapa, ikarudi tena hiyo 60 yote ikakaa hapo, kwa sababu lazima muwe na vitega uchumi. Kwa hiyo ni shauri tu mwenyekiti, hiyo ndio CSR tunayotumia wote tunaomiliki migodi, 60 kwa 40. Huwezi ukasema ubaki na 100 wenzio wali.
Maridhiano yalifikiwa na kwa kuangalia uhalisia wa kitu anachopata mtu kama angekuwa ameachwa aendeleze na kile ambacho kawaida anapata katika hilo eneo, na akiruhusiwa sasa kuendelea, kifuta usumbufu kinakuwa kinaamuliwa kulingana na jinsi mlivyokubaliana kwa kufanya makadirio yanayo reflect uhalisia. Kwa hiyo nadhani tamaa ikiwekwa pembeni na uzalendo ukitangulizwa, tutaweza kutatua changamoto hiyo, na hawa wote ambao inabidi warudishiwe maeneo yao wakubali tu kukaa na kuridhiana, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kufanya huu mradi uendelee na uendelee kuleta tija kubwa zaidi. Suala lingine ambalo limejitokeza hapa ni lile la Idi. Mheshimiwa Idi amewakaribisheni muende kwake mkaangalie formula ya jinsi ya kuanzisha miradi ya kimkakati. Mimi nadhani hiyo ni fursa ambayo msipuuze, kwa sababu kule Msalala mambo ni mazuri. Wao wameendelea kupata matokeo chanya zaidi ya kuingiza hata mapato ya kupata posho za kwenda kwa wenye viti kupitia ubunifu walioufanya katika fedha hizi za CSR. Lakini jambo lingine kwa haraka haraka, ili la intruders ambalo pia makamu mwenyekiti amelisemea kwa hisia kali. Hili la intruders mimi nadhani mtatakiwa mliangalie kwa umakini mkubwa sana. Kwanza kwa sababu wanaonekana mpaka kwenye kamera, ionekane kama ni wenyeji. Na kama ni wenyeji, hebu tutoe elimu ya kuwajulisha wananchi hawa kwamba huyu ni ng'ombe wetu wa maziwa. Sasa tunapokwenda kukata majani ile asili au kuyachoma moto au kutia sumu, ni kwamba ndio tunajikosesha haya mabilioni ambayo yanaingia kwenye miradi ya maendeleo. Kwa sababu watu wamechukulia huu mradi kama sio wa kwao. Hawathamini hata kwamba serikali ina sehemu yake katika mgodi huu. Wanaona kwamba labda ni wazungu tu wanakuja wanachota pesa wanakwenda, wao hawafaidiki. Kwa hiyo nadhani kukosekana kwa uzalendo imechangia kwa sehemu kubwa, lakini pia kwa sababu miradi mbadala inayobuniwa haiendani na matamanio yao. Sisi tumekuwa tukisisitiza kama wizara, na nadhani kwa waheshimiwa wabunge mko hapa katika kufanya marekebisho tena ya sheria mbalimbali, tuweke tu takwa la Sheria kwamba kila mwekezaji anapomaliza utafiti katika eneo atoe kasehemu kidogo ya kuwapa majirani wachimbaji wadogo, ili na wao wapate sehemu ya kuendelezewa, wasiwache tabia ya kwenda kuvamia.
La kwanza tukasema inatakiwa tujenge soko la dhahabu. Katika ile pesa 60% iliyopelekwa halmashauri, tukatenga milioni 800 kwa ajili ya kujenga soko la dhahabu, na tukajadiliana waheshimiwa madiwani wote, tukaona kwamba ni vizuri lile soko likae hapa Nyamongo. Hatukuangalia 40% zile. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, hatukuishia hapo. Mpango mwingine tulikuja na stendi ya kimkakati ambayo tulikubaliana wote na baraza la madiwani kwamba inatakiwa ijengwe makao makuu ya wilaya ambayo ni Nyamwaga, na hiyo Nyamwaga iko ndani ya vijiji vile 11. Tukatenga shilingi milioni 327. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukaja na mkakati mwingine. Kulikuwa na upungufu wa madawati katika halmashauri yetu. Kwenye pesa ile milioni 60 tumetenga kutengeneza meza, viti na madawati. Tukatenga milioni 800 kutoka ile 60%. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu tunaona kwamba kweli mgodi utaisha, lakini tunataka tuweke mikakati, na mkakati wetu halmashauri unaokuja ni kwamba huko mbele tuweke soko kubwa, na tunapendekeza liwe kule Sirari, angalau mgodi ukiisha tu tunakusanya mapato. Na hizo ni njozi nzuri za mbunge wetu pamoja na mwenyekiti wetu halmashauri Simeon Kilesi, ili tuhakikishe kwamba tuna pesa zinasimamiwa vizuri. Lakini jambo zuri Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa ambayo tulishaitumia CSR huko vijijini, zahanati zimefunguliwa zimekamilika, mashule yamejengwa yamekamilika na wanafunzi wetu wanasoma. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti Simeon Kilesi ameniagiza niseme haya. Amesema anamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pesa nyingi ambazo zimekuja halmashauri hii, hatujawahi ona. Mashule, pesa ya shule zimeingia na wasimamizi chini ya mkuu wa mkoa na wataalamu wake na mheshimiwa madiwani, shule zimekamilika na vituo vya afya. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukushukuru wewe binafsi pamoja na kamati yako. Tumezunguka na waheshimiwa madiwani muda mchache sana kwenye gari, tumepata semina ya kutosha. Tunakuomba ukienda tena urudi tena. Lakini pia mheshimiwa, hili niliseme, mkoa wetu ulikuwa hukaliki, sasa mkoa una amani. Tatizo likitokea Mtanda anafika hata kama ni porini, anaingia anatatua kero kwa kusaidiana na DC wetu na wataalamu.